Nini ambacho tunakufanya? Tume ya Maendeleo, fanyweni bango. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC mkoa wa Pwani, siku ya wanawake namna hivyo. Jeshi la polisi taratibu, jeshi la polisi, mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Pwani. Swebe, asante sana. Shirika la Umeme Tanzania, siku ya wanawake duniani, TANESCO oye! Leo umeme hauzimiki mwanzo mwisho. Asante, tunapita. Asante, kitengo cha walimu wanawake CWT Mkuranga. Asante, twende twende, kitendekee Asante DJ.
Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi Siku na mchana, nakuombea upumzike salama. Tabia na heshima, busara na hekima, ulinifundisha vyema, nakuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli nitayapitia, yaliyonihofia ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli nitayapitia, yaliyonihusia mama, malezi ya mama, elimu ya mama, haina ada wala jadila, ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto,
Kila mwaka ambapo wanawake wanakuwa wanaangazia yale ambayo wanayafanya na fursa mbalimbali zinafanyika kuhusiana na kuhakikisha mwanamke anasimama imara. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akihamasisha mambo mbalimbali kuhusiana na wanawake kujikwamua kiuchumi na pia amekuwa akiwawezesha. Basi tuungane pamoja.
Jamani, ndugu zangu, leo ndio kilele cha wiki ya wanawake. Leo ndio tarehe 8 siku ya wanawake duniani. Leo ni siku yetu ya kujitathmini tulikotoka, tulipo na kuweka mikakati tunakoelekea katika kuhakikisha tunamkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hongereni wanawake wote ambao tumeweza kupata fursa ya Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo na kuweza kusherehekea pamoja siku yetu maalum. Hongereni sana. Sherehe hizi mgeni rasmi alitakiwa awe mkuu wa mkoa, lakini kwa bahati mbaya kwake akapata shughuli zingine za kitaifa. Kuna shughuli kubwa sana ya kimkakati inafanyika mkoa wa Tanga, kwa hiyo ilimlazimu mheshimiwa mkuu wa mkoa aende. Lakini kwa bahati nzuri upepo ukaniangukia mimi jamani. Kwa hiyo leo na mimi nimepata bahati kupata unyunyu wa mkoa jamani. Jamani, pongezeni basi. Sinajua ningekuwepo hapa ningekuwa kule tunapungia jamani. Sasa leo na mwambafai kidogo. Wanawake oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawasalimia sana. Ana imani kubwa na
Sisi wanawake wa Bagamoyo tunasema jambo la mama ni jambo letu, na alipo mama sisi wana Bagamoyo tupo, tutamuunga mkono kwa 100%. Kina mama oye! La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, wana Bagamoyo wanasema wanawake wote waliopata nafasi za uongozi kwenye sekta binafsi na kwenye serikali, ambayo mimi ndio kiongozi wao, wanasema hawatamwangusha Mheshimiwa Rais. Wameniahidi kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha heshima ya wanawake wa nchi hii, heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi wanawake, hatutamwangusha, tutachapa kazi kweli kweli. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. La tatu, wamenituma tufikishe salamu za shukrani kwa fedha za Uviko 19 za ujenzi wa madarasa kwenye halmashauri ya Bagamoyo na Chalinze. Wanawake wa Bagamoyo wanasema hakuna mtoto atakayebaki nyumbani, ni mwendo wa kusoma kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Sisi wanawake tumejitoa kuhakikisha swala la elimu tunalipa kipaumbele na ndio inakuwa ajenda yetu namba moja. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, wananchi wa Bagamoyo kwa maana halmashauri ya Bagamoyo na Chalinze wamenituma nifikishe hizi salamu kwamba sasa tuko tayari kumuomba Mheshimiwa Rais aje kuzindua miradi mbalimbali katika halmashauri ya Bagamoyo na Chalinze. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Bagamoyo tuna miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais anastahili kuja kuyawekea mawe ya msingi ama kuyazindua. Kwa upande wa Chalinze tuna jengo la halmashauri la thamani ya bilioni 5.4. Tuna kiwanda cha tiles sekta binafsi zaidi ya milioni 130. Tuna mradi wa maji Mlandizi Mboga bilioni 18. Tuna majengo ya hospitali ya wilaya ya Msoga serikali imeleta bilioni 1. Lakini kwa upande wa Bagamoyo tuna ujenzi wa soko la kisasa la samaki bilioni 1.5. Tuna mradi wa samaki wa tilapia ambao umegharimu dola za Marekani milioni 19. Lakini pia tuna mradi wa shamba la miwa la Bakhresa lenye thamani ya bilioni 230. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba hapa nirekebishe, kiwanda cha Keda bilioni 130. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii imekamilika, mingine ya kuwekewa mawe ya msingi. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba sisi wana Bagamoyo tuko tayari sasa kumpokea Mheshimiwa Rais aje aone kazi nzuri inayofanywa na viongozi na wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo pamoja na halmashauri ya Chalinze. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawakaribisheni sana sana Bagamoyo, karibuni Chalinze, mjisikie mko nyumbani.
Kutana na katibu wa mbunge wa Bagamoyo Bi Zainabu Kihate. Leo ni siku ya wanawake duniani na naona mkoa wa Pwani hamkuwa nyuma, mmesherehekea vilivyo. Ni nini ambacho unaweza ukawaambia wanawake kiujumla katika swala zima la kuchangamkia fursa mbalimbali?
Ninachoweza kuwaambia wanawake wa Tanzania nzima kwamba sasa hivi ni wakati wetu. Mama yuko madarakani na mama anaweza kufanya mambo mengi. Basi tushirikiane wanawake, tushirikiane katika kipindi hiki katika mambo mbalimbali, tumsaidie mama. Mama ameingia kila fani, ameingia kila sehemu, mama katika elimu, katika afya, katika nini. Basi na sisi tusimwache mama, tumuunge mkono. Ni wakati wetu wanawake sasa, tufanye mambo, wanawake tunaweza.
Sawa kabisa. Na kuna swala lingine, unakuta kuna fursa mbalimbali zinajitokeza, lakini bado kuna wanawake wanapenda kujiweka nyuma, na wakati unaambiwa ukifanya biashara yoyote yoyote ile, hata ukisema ukaange zako karanga ukaziweka hapo, si sawa na kutokufanya chochote. Unawaambia nini katika swala zima la kujikita kwenye ujasiriamali?
Ninachoweza kuambia wanawake wasijiweke nyuma katika kufanya shughuli zozote. Sio karanga tu, sio nini. Kuna mikopo kwanza. Tuzungumzie kwanza kuhusu mikopo. Halmashauri mbalimbali za wilaya nchini kwetu Tanzania hapa zinatoa mikopo ya kina mama. Kwa hiyo kina mama wasiwe nyuma nyuma, waende katika halmashauri zetu, wakakutane na maafisa maendeleo ya jamii, watapata mikopo.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kipindi ni Fahamu Zaidi ambacho kinakuwezesha kufahamu mambo mbalimbali, iwe shughuli anayoifanya mtu ama zinazofanywa na taasisi, serikali, jambo lolote lile, iwe ni ufugaji, ujasiriamali, biashara, vyote hivyo tutakutana navyo hapa kwenye kipindi cha Fahamu Zaidi, iwe ni kuweza kufahamu kiongozi husika anafanya nini katika swala zima la kuwaletea maendeleo wananchi wake ama jamii kiujumla. Fahamu Zaidi ni kipindi ambacho kina kufahamisha, iwe ni shughuli mbalimbali zinazofanywa na wasanii, yani ni jambo lolote utalifahamu kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi ndani ya Mbezi Online TV. Basi tusikilize tena wengine wana yapi ya kusema, kwa sababu leo ni siku ya mwanamke, basi wana mengi wanawake ya kuzungumza.
Kwa hiyo sisi mkoa wa Pwani tumeazimisha kilele chake ambaye ni leo hapa katika halmashauri yetu hii ya Chalinze. Na kikubwa siku hii mara nyingi inatumika kama vile kuhabarisha au kuomba serikali ambazo ziko madarakani haki za wanawake hususan, na ndio maana hata kauli mbiu imezungumza haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo maana yake mara nyingi tunaangalia masuala ya haki na usawa wa jinsia, lakini tunaitumia pia kujitathmini, tumetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo ni siku ambayo pia inaleta chachu ya mapambano dhidi ya usawa wa jinsia kwa jamii na ulimwengu kwa ujumla. Kwetu sisi Tanzania tumekuwa kuanzia 2005 imekuwa ikiadhimishwa kitaifa kila baada ya miaka 5, lakini maadhimisho ya mengine miaka mingine inaendelea kama kawaida, na ndio maana leo tupo. Lakini mimi nimeona kwa mwaka huu ni tofauti. Siku hii imepata hamasa kubwa, na kwa sababu mimi binafsi naamini na nilizungumza ni kwa kuwa tunavyoadhimisha siku hii tunayo furaha kwamba Mwenyezi Mungu imempendeza kwamba zile harakati au tunaita usawa, kwamba wanawake wanaweza wapewe nafasi mbalimbali, yaani wana uwezo sawa na wanaume katika nafasi yoyote ile ya kuongoza nchi. Hatimaye leo tunapoisherehekea mwaka huu tunaongoza nchi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu wa nchi, amevunja rekodi yake mwenyewe. Alipokuwa makamu, alikuwa kwa mara ya kwanza tulipata makamu wa rais mwanamke, lakini ameivunja rekodi hiyo na sasa kwa mara ya kwanza tunaye rais mwanamke. Kwa hiyo utaona tunapoazimisha hivi leo, tumeona ndani ya mwaka mmoja pia ni mwaka mmoja unaoelekea tarehe 19 mwezi wa 3 kwamba mama ndo anatimiza mwaka tangu aingie madarakani. Kwa hiyo sisi mwaka huu tunaazimisha tofauti kidogo. Miaka ile labda tulikuwa tuna maombi mengi, madai mengi, lakini mwaka huu kwa sababu anaongoza mwanamama mwenzetu ambake tangu ameingia ameongea na makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake pale Dodoma. Katika mazungumzo yake amekuwa akiainisha hata alipoongea na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ndani ya utawala wake yeye atatoa fursa, na alipata hata kusema kwamba tawala zote zimepita zimefanya vizuri zaidi, lakini ukizungumzia usawa wa kijinsia 50 kwa 50, ambaye atapewa maswali mengi pindi atakapomaliza madaraka yake na kuulizwa alifanya nini, na kama ndio atashindwa yeye kwa wakati huu, ina maana hakuna mwingine atakayeweza kwa sababu yeye ni mwanamke mwenzetu. Lakini umeona dhamira yake njema, amezungumza atakuwa na tunaelekea huko 50 kwa 50, atawapa nafasi za uongozi wanawake kwa vigezo, lakini atajitahidi kuondosha kupitia serikali yake na vyombo vyake mila na desturi ambazo zinawakandamiza wanawake na kutoa haki, lakini pia uhuru wa kujieleza, pia ndani ya vyama vya siasa kutoa nafasi za uongozi. Ndio maana sisi tunavyosherehekea leo, kwanza tunafurahi ameanza, ametimiza mengi ndani ya mwaka mmoja, ameupiga mwingi, ameirudisha, ameiunda wizara mahususi ya kushughulikia mambo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Watoto na Makundi Maalum. Hiyo ni hatua mojawapo. Lakini pia aliunda kikosi kazi cha kumshauri masuala ya usawa na kizazi cha haki na chenye usawa, ambao mwenyekiti wake ni Angela Kairuki. Kana kwamba haitoshi, ameteua nafasi za mawaziri katika sekta nyeti. Kwa mfano kwenye sekta ya uchumi, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambayo shughuli hizi zikifanyika vizuri ndio nchi itapata mapato, amemweka mwanamama mahiri Dr. Ashatu Kijaji. Lakini shughuli za ulinzi, nchi inapokuwa salama, mipaka yake, amani, na maana wawekezaji wanakuja wengi, wanawake wanafanya shughuli zao na wanaume, na nchi inaenda vizuri, amemweka Dr. Tax. Lakini utaona kwenye swala zima la afya za Watanzania na kina mama ndio wenye changamoto za afya, amemweka Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Lakini kana kwamba itoshi, ametazama pia swala zima yenyewe ile wizara sasa wa kutuunganisha, wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kupambania fursa za wanawake, kuwawezesha, amemweka Dr. Gwajima. Unaona namna alivyokuwa ameweka kimkakati wizara zake. Lakini ajira, mara nyingi ajira hizi uwiano, wanafunzi wanapoanza sekondari, uwiano wa watoto wa kike na wa kiume unakuwa kama 50 kwa 50, lakini kadri unavyokwenda juu mpaka kwenye ajira unapungua. Lakini masuala ya ajira, kazi, amemweka Profesa Ndalichako. Lakini wanawake walikuwa wanalalamika haki za umiliki ardhi, hususan anapokuwa mjane, mapambano ya ardhi na umiliki wa mali, pale amemweka Mheshimiwa Angeline Mabula. Kwa hiyo unaona kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri, lakini kuna Mheshimiwa Rais, kuna Dr. Pindi Chana mambo ya sera na bunge, lakini tunaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na wanawake wakuu wa mikoa, manaibu mawaziri nao wanachapa kazi. Sisi wawakilishi wa kawaida wananchi na wanawake kwa jumla tunamuona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuelekea usawa wa kijinsia 50 kwa 50, lakini kwa kuzingatia uwezo. Kwa hiyo mimi ninachosema maadhimisho ya leo hususan tumejitathmini. Kujitathmini kwenyewe tunafurahia uongozi, lakini mama ametuhamasisha, ametufanya tujiamini kwamba wanawake wanaweza. Nchi imetulia, nchi miradi ya kimkakati inaendelezwa. Tuko Pwani hapa, mradi wa kipekee ambao mama atakuwa shujaa akiukamilisha ni mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ambako yeye tu kwa uongozi wake itampasa atafute trilioni 4, zaidi ya 70% za gharama za bwawa lile zitatafutwa ndani ya awamu ya 6. Kwa hiyo ni jasiri wa aina yake. Mmeona standard gauge inaendelea vizuri, lakini kipekee mimi ukiniuliza kama mwakilishi wa wananchi, ninaona dhamira ya Mheshimiwa Rais, na kwa mara ya kwanza, na tunaposema nataka ni tutofautishe baina ya kumtukuza lakini na kumpa sifa zake stahiki tunapo na yale anayoyafanya. Kwa hiyo na tutapokuwa tunayasemea yale anayoyafanya, isitafsiriwe kwamba tunamtukuza. Chanda chema huvikwa pete na anastahili, na ili kumtia moyo zaidi, na kwamba sisi hata sisi waumini wa dini ya Kiislamu tunasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa hiyo sisi tunaomba Watanzania watuvumilie kadri tutavyokuwa tunamshukuru mara kwa mara, hiyo ndio haki yetu na stahiki yetu, lakini tunawakubalia viongozi wa dini, hatutaka tumtukuze na yeye mwenyewe hataki kutukuzwa, lakini sisi tutakuwa tunasema tu yale ambayo amefanya. Kwa hiyo nataka niseme kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha mwaka mmoja, mimi nampima rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha mwaka mmoja, na hata kama tunalinganisha na marais wengine wa awamu zote, nataka niseme wote walifanya kazi nzuri, lakini tunampima mama kwa mwaka mmoja, amefanya kazi nzuri na isiyo na mfano.
Farida Mgomi ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Pwani. Leo ndo tumeazimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu ni haki na usawa kwa kizazi kipya kwa maendeleo endelevu. Ukiangalia hii kauli mbiu ukioanisha na ilani yetu ya uchaguzi, kwa sababu mimi ni kiongozi wa wanawake, lakini wanawake hao ni wa CCM. Ukiangalia kwenye ilani yetu hususani katika sura ya pili ibara kuanzia 24 unakwenda 25 mpaka 26 inaelezea namna gani ya mapambano dhidi ya umaskini, na kupitia eneo hilo serikali imewekewa kupitia ilani imewekewa mazingira ya kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo wakiwemo wanawake, wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo wanawake wanapata fursa nzuri ya kuweza kufanya biashara, kupata semina, mafunzo, masoko, lakini halikadhalika kuweza kupata mikopo. Na katika mkoa wetu wa Pwani ile 4% ya wanawake kutoka kwenye 10% ya mapato ya halmashauri yametekelezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutekeleza ilani kwa kikamilifu. Na sisi pia kama wasaidizi wake tunajitahidi kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba zile haki za msingi na usawa ambapo wanawake wanahitajika kupata waweze kupata. Lakini haikuishia hapo. UWT lengo lake hasa ni kumkomboa mwanamke na mtoto kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo kama mwanamke ni lazima azipate. Anapozipata hizo huduma zinamsaidia kuweza kuwa na fursa nzuri ya kupata maendeleo. Huduma hizo ni za kijamii ikiwemo afya, elimu na maji. Sasa pia ukiangalia ilani yetu ya uchaguzi ya 2025 sura ya 3 ibara ya 77, 78 mpaka 97 inaelezea namna gani ambavyo mwanamke ameweza kutuliwa ndoo. Na ukiangalia tuna miradi mingi ya maji ukilinganisha na nyuma, ambapo wanawake sasa hivi hawatembei mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Lakini pia katika miradi ya elimu tumeshuhudia ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia ujenzi wa mabweni ambapo watoto wa kike walikuwa wanaweza kutembea muda mrefu akipatwa na changamoto mbalimbali njiani, lakini kupitia pesa za COVID kuna pesa ambazo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ikiwemo wilaya ya Mkuranga, tukiamini kwa kiwango kikubwa sana itatatua pia tatizo la unyanyasaji wa mtoto wa kike. Alikadhalika pia katika swala zima la afya tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya, tumeshuhudia ujenzi wa zahanati, lakini pia tumeshuhudia ujenzi wa hospitali za wilaya. Hii yote inampa fursa mama na mtoto kuweza kupata huduma nzuri za kiafya.
Kwa majina naitwa Hanifa Mohamed Checheta, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa UWT wilaya ya Bagamoyo. Leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana. Kama tunavyoona dunia nzima tunasherehekea siku ya wanawake duniani, na kwa upande kama sisi wanawake wa mkoa wa Pwani leo tumesherehekea sherehe hizi katika viwanja vya polisi Bwilingu hapa Chalinze, na kama mnavyotuona bado tuko katika kuelekea kwenye kilele hiki. Na nipende tu kusema kwamba siku ya wanawake duniani, wito wangu kwa wanawake, kina mama hususan mnaoniangalia saizi, mliokuwa majumbani, mnaojishughulisha kwenye shughuli zenu mbalimbali, wanawake tuendelee kuipigania haki yetu kama wanawake, kwa sababu siku ya leo inaambatana na siku pia ya kuweza kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Lakini pia wanawake tufanye kazi kwa bidii. Kama mnavyoona wanawake tunaweza, na kila kukicha Mwenyezi Mungu anatugia mifano na anatuonyesha mifano iliyokuwa hai. Tunaye rais mwanamke Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke shupavu. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza kuwa kama yeye, na yote hii ni jitihada zetu sisi wanawake. Tufanye kazi katika kila mmoja kwenye eneo lake, hakikisha anafanya kazi. Kama mama mtilie, pika chakula chako, fanya kazi kwa juhudi, uisaidie familia. Na wanawake tumekuwa msaada mkubwa hata kwenye familia sasa hivi. Kina baba wenyewe wanaona na wanashuhudia hilo. Mwanamama anakuwa anachukua nafasi kubwa sasa hivi ya kuhudumia familia. Unakuta katika familia mama anasomesha watoto, katika familia mama analipa kodi. Haimaanishi baba halipi, hapana. Lakini hii yote ni kutokana na kazi ambazo wanawake tunazifanya katika jamii, na kutokana kwamba sisi wanawake pia tunaweza. Lakini pia nitoe wito wa kuweza kuungana sisi wanawake, hii siku yetu kama tulivyoungana hapa leo na dunia nzima, tuendelee kushikamana na kuwa wamoja katika kusaidiana wanawake kufanya kazi kwa bidii na kuleta maendeleo. Na tukishikamana na kuungana, na uhakika tutakuwa tunashika nafasi mbalimbali kwenye serikali, lakini pia kwenye jamii. Tunaona kuna wanawake makondakta, kuna wanawake madereva mabasi ya mkoani, kuna wanawake mainjinia wana design na kujenga majengo makubwa makubwa, tuna wanawake wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Hii ni mifano iliyokuwa hai, na siku kama leo tunaungana kwa pamoja. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, kwanza tuungane kwa kitu kimoja. Huu muunganiko huu sio tu siku ya wanawake duniani kama ya leo, iwe kila siku za maisha yetu. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito huu kwamba wanawake sisi ni wamoja, tuendelee kupendana, kushikamana, lakini pia kubwa tuendelee kuunga mkono juhudi.
Kwa jina naitwa Nyamchere Masatu, katibu wa mbunge jimbo la Kibaha Vijijini. Leo ni siku ya wanawake duniani, ambao siku hii ni nzuri sana katika dunia. Tunakumbuka kwamba wanawake wengi katika jamii ni nguzo kubwa.
Bila wanawake sisi hatuwezi kwenda popote, bila wanawake sisi hatuwezi kufika sehemu husika. Leo tunaona mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa rais, anatupambania, anatuwezesha sisi wanawake, anatafuta mikopo kila sekta ili sisi tuinuke kiuchumi. Kwa hiyo wanawake, nachowashauri wanawake wajitokeze kwenye sekta mbalimbali, kwenye miradi mbalimbali, wajitokeze kufanya shughuli zao za kimaendeleo, kwa sababu mama yuko na sisi bega kwa bega. Tunamshukuru kwa sababu yeye anajali, kwa sababu yeye ni mwanamke, kwa sababu yeye ni nguzo katika familia. Tunajua yeye ni rais, tunajua yeye ni mama, tunajua yeye ni bibi. Sisi ni mama yetu kwetu. Kwa hiyo wanawake wengi tunampa hongera kwa sababu yeye ni kila kitu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunampenda yeye, tunamwombea azidi kupambana kwa sababu taifa hili linamtegemea yeye, taifa hili linamwangalia yeye kwa sababu yeye ndio kiongozi mkubwa. Tunaomba wanawake wote tujitokeze kwa nguvu. Tulete miradi ambayo inaweza kutupa sisi maendeleo. Tusibaki nyumbani, tusiseme sisi hatuwezi, sisi tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa nguvu zetu sisi tunaweza kufika sehemu husika. Hata mama yeye alisimama kwa kutetea, kwa kuangalia ni wapi nitapita ili niweze kusimama kuwa kuwatetea wanawake wenzangu. Kwa hiyo tujitokeze, tusikae nyuma wala tusikae majumbani.
Kwa majina naitwa Luhungu Eliud Kiando, ni mwalimu kutoka Rafsanjani Soga, Kibaha DC. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ambayo inaadhimishwa duniani kote, siku ambayo ni ya mwanamke. Siku hii tunaiadhimisha kwa maana ya kwamba tunaelezana mambo tofauti tofauti sisi kama wanawake, umuhimu wa kujitambua, umuhimu wa namna gani tuweze kufanya kazi, tuweze kuinuana sisi kwa sisi, mwanamke ni nani na afanye nini. Na ukiangalia katika mkoa wetu wa Pwani tumeweza kuadhimisha hapa Chalinze. Tumekutana watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanaweza kuwa encourage wengine, kuweza kujua umuhimu wa siku hii, kuweza kuwainua wanawake tofauti tofauti. Kwa kweli ni siku ambayo inahamasisha wanawake kujitambua, sawa? Na mwanamke unaweza kuwa chochote kile ukiamua. Mfano mzuri mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania kupata rais mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ukiweza inawezekana, ukiamua inawezekana. Yaani chochote unachotaka kukifanya, chochote unataka kukua, inawezekana kabisa. Kama leo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuwa amini ni mwanamke, inawezekana kwa mtu yoyote yule, anaweza nikawa mimi, anaweza kuwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaendelea kupeana amini, kutiana moyo, kuelekezana kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo tofauti tofauti, kwamba mwanawake tunaweza bila hata ya kuwezeshwa.
Jina naitwa Rehema Chuma, diwani viti maalum nayetokea tarafa ya Ruvu katika kata ya Ruvu. Nikiwa kama diwani niliyetokea jumuiya ya UWT au wanawake, nasema nafurahi sana na nimejifunza vingi kupitia siku ya leo. Tumeona wanawake wajasiriamali, wanawake wapambanaji, wanawake wanaojituma kwa ajili ya maslahi ya nchi pamoja na maslahi yao. Leo tumekutana na wanawake wa sehemu mbalimbali waliokuja kwa ajili ya siku hii maalum, lakini pia pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke shupavu, nasi tunaiga mifano kutoka kwa mama yetu. Jambo la mama ni jambo letu.
Na pia una kipi cha kuambia wanawake katika swala zima la kuchangamkia fursa mbalimbali?
Mimi naomba niwaambie wanawake wenzangu kupitia TV hii leo, wanawake tunaweza, bila ya kuwezeshwa tunaweza. Hakuna nyanja mwanamke atakayewekwa akaangusha, hapana. Mama yetu wameendelea kutuaminisha kwamba tunaweza, nasi kwa pamoja tunaomba tuunge mkono juhudi zake, tukiamini tunaweza, kwa sababu tuna mifano mingi. Tuna rais wa mwanamke, lakini tuna wabunge wanawake, tuna mawaziri wanawake, kila sekta wanawake wapo na hakuna aliyeharibu. Hakika kabisa tupewe nafasi na tunaweza. Wanawake wenzangu kokote walipo wachangamkie fursa, wakati ndio huu.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, ndivyo ambavyo tunahitimisha wiki ya wanawake kutoka hapa halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ambapo kwa Pwani kimkoa ndipo ambapo yameadhimishwa maadhimisho haya ya mwanamke, ambapo